Na mtazamaji, asubuhi ya leo imeweza kuwa ni asubuhi njema kwa chama cha Jubilee kinachoongozwa na baadhi ya viongozi wakuu akiwemo Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kwani Sabina Chege hapo awali aliweza kukataa kumaliza tofauti zilizokuwa kati yake pamoja na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuhusu jinsi ambavyo angeweza kuchukua wadhifa wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ila asubuhi ya leo imeweza kuthibitishwa ya kwamba Sabina Chege pamoja na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wataweza kuwa pamoja kwa ajili ya kumaliza tofauti zao za kisiasa katika chama hicho cha Jubilee, kwani Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuamini kwamba endapo Sabina Chege ataweza kuchukua wadhifa aliokuwa nao, hivyo basi chama hicho cha Jubilee lazima kingeweza kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Na sote tunafahamu ya kwamba kuna tofauti kubwa ya kisiasa iliyoko kati ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na rais wa tano katika taifa hili la Kenya, Mheshimiwa Rais William Ruto. Na mtazamaji, ni wazi ya kwamba chama hicho cha Jubilee lazima kitaendelea kusalia katika uongozi wa muungano wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga endapo Sabina Chege pamoja na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wataweza kukubaliana jinsi ambavyo chama hicho kitaweza kupata kiongozi mpya ili waweze kumaliza tofauti zao za kisiasa. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, na kutokana na hali hiyo, Sabina Chege ameweza kumwomba aliyekuwa mkuu wa nchi Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliyeweza kuhudumu kama rais wa nne wa Jamhuri hii ya Kenya, huku ushindi huo akiupata kwa kutumia chama cha Jubilee, wangependa waweze kumaliza tofauti zao za kisiasa. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na kile ambacho Sabina Chege ameweza kuomba na kueleza kuhusu yeye kumaliza tofauti za kisiasa alizokuwa nazo na rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Na je, ni nani atakayekuwa kinara mkuu wa chama hiki? Na sote tunafahamu kwamba Sabina Chege alikuwa katika kinyang'anyiro cha kuchukua wadhifa wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika chama hicho cha Jubilee. Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.